Ndivyo uzao wangu, ndivyo kazi yangu, ndivyo maisha yangu yatakavyokuwa juu. Bwana asifiwe sana. Nilipoanza kuhubiri Injili, mama yangu alichukua spika akapeleka madhabahuni. Haleluya. Ukiona unainuka au inuki tu bure, sadaka inakuu tulia. Yenyewe anafurahisha. Mwenyekiti jipange. Mwenyekiti jipange, napata neno. Amen. Wataelewa tu. Baba, wataelewa tu. Hii ndio New Chemchem. Huo ulipiga vita, huo ulitoa sadaka, huo uliwashikilia. Oh, tunapaswa kwa miamba. Tumekuja kwa roho ya Nabii Elia. Oh, asiyezuiliwa, asiyefungwa. Elia alikuwa anapenya popote. Oh, roho ya Elia ya kalabada. Ndio. Kuja kwa roho ya Elia. Tunatoboa popote. Hatuzuiliwi. Tunapenya. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Karibuni. Kwa upako huu, kwa wingu hili, Baba Mungu akubariki. Umepewa kifungo. Anga umepewa. Baba Elia umepewa. Wanakuja hao matajiri wenyewe, hao matajiri wanatoa. Hebu wale matajiri wa New Chemchem wasimame, wale matajiri. Haraka haraka wasimame wale matajiri. Wale matajiri, wale matajiri, wale matajiri. Bwana awabariki katika jina la Yesu. Karibu Desa, karibu.
Karibishi kwa ajili ya risala. Bwana asifiwe sana. Karibuni kwa ajili ya risala. Nyie msichoke. Bwana asifiwe. Amen. Au kuna wengine wa risala? Yaani hamtaki muondoke hapa, mnafika tu pale mnarudi. Mnafika tu mnakuja tena. Amen. Yaani leo lazima kwa mroho ikaeleweke. Sema amen. Amen. Kwa mroho leo ile miguu ya mbuzi inatukoma leo. Amen. Wanaonuna shauri zenu. Naomba tu kitu ya heshima. Mtajua tu. Karibuni.
Risala ya vijana wa kanisa la New Chemchem leo tarehe 27 mwezi wa 10 2024. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, risala yetu imegawanyika katika makundi matano: shukrani, malengo, mafanikio, changamoto, hitimisho. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kumshukuru Mungu kwa kutufikisha siku ya leo ambayo pia ni siku muhimu kwetu vijana wa kanisa la New Chemchem ambayo tunaadhimisha sikukuu yetu hapa kanisani. Pia tunapenda kumshukuru Mungu kwa kutupa mchungaji mzuri ambaye anatupa kipaumbele katika kumtumikia Mungu. Malengo. Ndugu mgeni rasmi, idara ya vijana hapa kanisani tuna malengo na baadhi ya malengo tulionayo ni pamoja na kuhakikisha tunaendelea kumtumikia Mungu kwa kuamini na kwa bidii kubwa, kufanya uinjilisti, kuhudhuria injili maeneo yanayotuzunguka kwa lengo la kuwaletea vijana kwa Yesu, kuwa na semina na mafunzo mbalimbali kwa vijana, hasa semina za vijana kujisimamia katika wokovu ili kuwa mfano mzuri kwa jamii na kanisa na kadhalika. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, tuna mafanikio kadha ambayo yamepata sisi vijana katika chama. Ya kwanza, kuhudhuria baadhi ya mikesha ya vijana jimboni, kuhudhuria pia baadhi ya semina katika idara ya vijana jimbo. Pia tumefanikiwa kwa kiasi kuwatembelea baadhi ya vijana wenzetu na kuwatia moyo. Hata hivyo, mgeni rasmi, tumefanikiwa kushiriki kazi mbalimbali za kumtumikia Mungu hapa kanisani. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio tuliyopata sisi vijana, tunazo changamoto pia zinazotukabili kama vile vijana walio wengi kuhudhuria chama kabisa, licha ya chama kuwa na idadi ya wanachama wasiopungua 45. Wanachama walio hai, yani wanaohudhuria chama kwa uaminifu, hawazidi 10. Ukosefu wa semina na mafunzo elekezi kwa vijana, hasa vijana chipukizi. Pia idadi kubwa ya vijana wanaohudhuria chama ni wanafunzi, hivyo chama kinakosa ufanisi katika utekelezaji wa mipango yake. Hata hivyo, ndugu mgeni rasmi, tuna changamoto ya uongozi, jambo linalopelekea chama kutoendelea vizuri. Kwa sasa chama kina viongozi wawili tu ambao ni mwenyekiti na mtunza hazina pekee. Pamoja na hayo, ndugu mgeni rasmi, tuna changamoto ya kutokuwa na mlezi wa vijana kwa sasa. Ndugu mgeni rasmi, changamoto nyingine ni vijana wezeshi au tunaweza kuwaita vijana waliokomaa kutohudhuria chama na kudhani chama ni kwa ajili ya vijana chipukizi, jambo linalopelekea chama kuendelea kuzorota. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kukushukuru kwa muda wako na kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika sikukuu yetu. Kwa kuhakikisha Mungu wa mbinguni akubariki. Risala hii imeandaliwa na idara ya vijana wa Chemchem mwaka 2024 na kusomwa nami Diana Daniel. Asante.
Amen. Mungu awabariki sana. Haleluya. Basi kinachofuata ni kuabudu. Atakaye kulisha ni Judy Sweetness na Zainabu. Baada ya hapo litafuata neno la Mungu. Basi Mungu akupe neema ambaye kuja kutulisha neno la Mungu, utajiandaa. Sitasimama baada ya kuabudu, utakuja hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Nadhani mnaonaga mchungaji namna ambavyo anafanya. Amen.
Kwamba katika ibada pale pale inakaribia kuisha, pale pale unaona ingia. Amen. Basi utakuwa umeshajiandaa. Karibuni kwa ajili ya kusifu na kuabudu. Andaa tu moyo wako. Yaani kwenye ibada unaandaa tu nini? Moyo, sio mwili. Yohana 4:24 inasema wanaomwabudu Bwana waabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo unaandaa tu moyo. Haleluya. Sio maini, ni moyo. Sema moyo. Moyo mashine. Karibu.
Inueni mikono yenu. Funika macho yako. Mwambie Roho Mtakatifu
Unaweza kumpigia Yesu makofi na vigelegele. Mwimbaji akasema ya kwamba niamini katika neno. Haleluya. Akasema ya kwamba ninaamini katika muujiza, ninaamini katika uponyaji. Hayo ni maneno ya mwimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Na bila neno hatuwezi kwenda. Yesu wakati alipokuwa mlimani amefunga siku 40, shetani akamtokea. Anajua kabisa mtu ana njaa, lakini hakuwa na njaa. Alikuwa ameshiba, alikuwa yuko imara. Akasema kama wewe ni mwana wa Mungu jitupe hapa. Alishinda kwa neno. Alishinda kwa neno. Ni neno tu. Bila neno hatuwezi enda mahali popote. Tuko Mungu. Tamani neno likae ndani yako kwa wingi. Tamani hicho kitu. Ni neno tutashinda. Bila neno hatuwezi kushinda. Tamani hicho kitu. Jesus. Neno tu. Neno tu, neno tu, neno tu, neno tu. Neno tu. Ni neno tu. Kuna kitu kingine. Naomba tutulie sasa. Tulie. Naomba mtu mmoja mguse wa mama ili tuendelee na ibada. Amen.
Na kusalimu katika jina la Yesu. Baba mchungaji, nakushukuru sana kwa nafasi ya pekee. Mama mchungaji, nakushukuru sana kwa nafasi ya pekee. Viongozi wa kanisa, viongozi mbalimbali ambao kanisa mahali paso jambo dogo kuruhusu nikae hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Swala ya kawaida. Kisha maneno hayo, mtu mmoja alifungia kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa 10, sura ya 10 mstari wa kwanza.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Matendo ya Mitume 10:1. Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza. Nao nasema, palikuwa na mtu wa Kaisari jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pointi yangu kubwa sana hapo, kuna neno moja nimebeba, neno mchaji wa Mungu. Haleluya. Hapa nitauliza swali kidogo. Tuko darasani. Dada yangu samahani. Mtu akija kwako akikuuliza, hebu naomba unielezee nini maana ya mchaji wa Mungu, yaani mchaji wa Mungu yuko ikoje? Utamwelezaje? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye eneo la uchaji wa Mungu lina vipengele vingi, na kuna watu wanaona kwamba labda kutoka nyumbani kuja ibadani labda kila Jumapili au labda ibada za katikati ya wiki, ni kweli ile ni kumcha Mungu, lakini eneo la uchaji wa Mungu lina vipengele vingi. Na mahali popote pale unapokuwa unatakiwa utengeneze mazingira ya wewe kama wewe kuwa mchaji wa Mungu. Mfano, inaweza ikatangazwa kanisani kwamba kuna ibada Jumatano, huonekani. Kuna ibada Ijumaa, huonekani. Unakuja ule muda unaotaka wewe. Kuna labda umepangwa zamu ya usafi, huonekani. Ile ni sehemu ya kumcha Mungu. Sasa wewe unatokea ile siku ya Jumapili ambayo ni leo, unakuja umejiandaa na sadaka yako, unakuja unafanya ibada, unaondoka. Pale uchaji wa Mungu hakuna, kwa sababu hapa katikati kuna vitu vingi umevipoteza. Kwanza umepoteza roho ya utii. Inapotangazwa ibada katikati ya wiki ni sawa, tunajua wengine mko bize, lakini basi hata siku moja ya Ijumaa ile unaweza ukasema hapana, leo naomba ruhusa kazini. Bosi wako anaweza akafika mahali tu akajua kwamba huyu mtu ikifika siku ya Ijumaa lazima aende kanisani. Kwa hivyo vyote vile, kwa sababu wewe ndani yako ulishadhamiria kwamba lazima niende kanisani, bosi wako lazima ataelewa kwamba huyu mtu ikifika siku ya Ijumaa lazima aende wapi? Ibadani. Au ikifika Jumatano lazima aende kanisani. Amen. Na hili eneo la kumcha Mungu limetupotezea vitu vingi, wana wa Mungu. Unaweza ukaleta lawama kwenye madhabahu, na madhabahu sio madhabahu kama unavyoiona kwa mchungaji. Mchungaji anakesha, anaomba, anafunga, anakesha milimani kukuombea ili utoke, lakini jiulize kwa nini utoke? Wewe mwenyewe ndio kikwazo cha maisha yako wewe mwenyewe, kwa sababu haumchi Mungu. Yaani ukiwa kanisani unaonyesha vitu fulani ambavyo vinaonyesha kwamba una utakatifu. Ukitoka kule mtaani wewe ni mwingine. Ikija kwenye eneo la masengenyo umo, ikija kwenye eneo la kugombana umo, na saa hiyo hiyo unataka Mungu akubariki hapo hapo. Hauwezi kuwa vuguvugu. Lazima kama umeamua kuwa moto kuwa moto, na kama umeamua kuwa baridi kuwa baridi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la kumcha Mungu linatufanya vitu vingine tunavikosa na tunavipata kwa jinsi unavyomcha Mungu. Tengeneza mazingira Kwa siku unatenga masaa mangapi ya kumuomba Mungu? Ukiwa tu nyumbani unatenga muda gani wa kumuomba Mungu? Au uko busy tu na mambo yako na mambo yako, alafu mwisho wa siku lawama zinarudi kwa mchungaji. Mimi nimeenda chemchem miaka mingi bwana, sifanikiwi, sibarikiwi. Unabii unatoka hapa. Tembea na ule unabii, jifunze kutembea na nguvu ya madhabahu, jiambatanishe na madhabahu, mwana wa Mungu. Mimi nimekuja hapa siku chache na kesho kutwa nitasimama hapa nitatoa ushuhuda wangu mkubwa tu, kitu ambacho nimetendewa hapa, lakini ni jinsi gani unavyojiambatanisha na madhabahu. Baba anaposimama mbele yako unamuona kama nani? Huyu baba mafuta alionao wana chemchemi mjajua. Kitu alichopewa baba ni kitu kikubwa sana, kimebeba mataifa na mataifa ndani yake, lakini nyinyi mnamuona ni mtu wa kawaida tu. Anapokuta saa nyingine tuko naye pale, tunaongea naye, tunapiga naye story, mnaona ni mtu wa kawaida, lakini hii madhabahu imebeba vitu vya ulimwengu. Amen. Jitengenezee mazingira ya kumcha Mungu muda wote na wakati wote. Hebu ishi kile unachokikiri. Bwana Yesu asifiwe. Ile iishi basi mahali popote. Ikitokea ni tamko madhabahuni, kuna mchango, jitahidi toa. Kuna ibada, jitahidi hudhuria. Umepangwa nidhamu ya usafi, hudhuria. Katika vile vitu, unajua vile vitu vidogo vidogo tunavyovidharau ndio Mungu anavyoviangalia. Amen. Utaomba sana, utafunga sana, utatoa sadaka sana, lakini kama hujatengeneza mazingira ya kumcha Mungu ndani yako, kujifunza kuwa mnyenyekevu, kujifunza kuwa mtii. Mama mchungaji ametangaza, wamama tukutane siku fulani, jitahidi uwepo. Amen. Amina. Mungu wa mbinguni awabariki.
Pigeni makofi ya nguvu kabisa. Neno uchaji wa Mungu. Hilo eneo tumepotea wengi sana. Tumepoteza direction hapo. Utatoa sadaka sana, nyingi sana, na lawama itakuja madhabahuni. Itakuja. Yaani utatoa sana, sana tu. Lakini neno la uchaji.